Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha visa na mikasa. Natumai ni wazima wa afya. Kwa ambaye mgonjwa, naamini Mwenyezi Mungu atakuponya, utarudi katika maisha yako ya kila siku. Mtangazaji wako ni mimi Rose Mabula. Kipindi chetu cha leo tutaangalia wale watu wanaopenda kutesa watoto wa wenzao. Utakuta mtoto yatima, hana baba, hana mama. Unajitolea wewe kumchukua kwenda kumlea. Matokeo yake yule mtoto unachoenda kumfanyia sio sawa kama jinsi unavyomfanyia mwanao. Unamtumikisha kazi kupita kiasi, akikosea kidogo unampiga, unamwagia maji ya moto, unampiga mpaka unamkanyaga kwenye tumbo. Amekosea kidogo unamtukana matusi makubwa ambayo hata mtoto wako huwezi ukamfanyia hivyo. Kwa kweli ndugu zangu, tunakosea. Mtoto wa mwenzio muone kama mwanao. Kuna kisa kimoja ni cha kweli kabisa. Huyo mtoto alifiwa na babake, hajakaa sawa, mamake pia akafariki. Ikabidi achukuliwe na babake mdogo. Yule babake mdogo kwa kweli hakuwahi kumnyanyasa yule mtoto, ila tatizo lilikuja kwa mamake mdogo. Pale yule babake mdogo alipokuwa akisafiri, anasafiri kikazi, akimwacha yule mtoto, mtoto yule anapitia mazingira magumu sana. Yule mama watoto wake walikuwa wanasoma shule ya karibu na nyumbani. Yule mtoto ambaye aliletwa pale kwa baba mdogo alikuwa akitembea umbali mrefu. Mtoto yule alikuwa apewi hela ya shule ya kutumia, anaambiwa nenda shule, ukirudi utakuja kunywa chai muda wa mapumziko. Ukumbuke anasoma mbali, watoto wa yule mama wanasoma karibu, lakini alikuwa anawapa pesa ya kutumia shule, na muda wa mapumziko wanakuja nyumbani wanakunywa chai. Yule mtoto anatoka shule ni mbali, anakimbia kuja nyumbani ili aje kunywa chai. Akifika pale wenzake wanakunywa chai, wanaenda shule. Yeye anaambiwa kwanza kachote maji, ukimaliza kuchota maji ndio uje unywe chai. Mtoto anaenda bondeni kwenda kuchota maji. Akirudi, sio kwamba yule mama ampe tena chai, anamwambia muda umeshaisha, nenda shule, ukirudi utakuja kula. Hampi shilingi 10 hata 50 yule mtoto akwenda kutumia. Yule mtoto alipitia mazingira magumu sana. Ikafika stage sasa yule mtoto kule shule kutokana na njaa, akimwona mtoto mwenzie anakula, akimuomba, akimnyima, anampola. Yaani mpaka mtoto akaanza kuwa na tabia za ajabu ajabu. Ikafika stage anarudi shule asubuhi hajala, hajapewa chochote. Akifika mida ya saa 8 saa 9 anarudi nyumbani. Yule mama anamwambia washa jiko, pika chakula tule. Ingali watoto wake wapo pia wanaweza wakafanya zile kazi, lakini yule mtoto ndo alikuwa anatumikishwa kufanya ile kazi. Yule mtoto anapika, watakula wote, ataosha vyombo, atasombelea maji, wale watoto wengine wapo. Inafika stage yule mama anamwambia pika chakula. Akipika chakula yeye ni wakula kwenye sufuria, wenzake wanakula kwenye sahani. Siku hiyo yule mtoto alipika tambi. Alipopika zile tambi yule mtoto akawapakulia kama anavyowapakuliaga siku zote, kila mtu kwenye sahani yake, kwa sababu yule mtoto alishawekewa mazingira kwamba yeye ni wakula kwenye sufuria kila siku. Kwa hiyo tambi zilipobaki kwenye sufuria akamwita mama yake mdogo, mama, chakula tayari. Yule mama alipokuja akaangalia zile tambi za kwenye sufuria na za kwenye sahani, akamwambia nipe hizo tambi. Akamwambia mama, tambi zako hizo hapo kwenye sahani. Akasema nimekwambia nipe hizo tambi. Akampa. Akachukua na zile tambi za kwenye sahani akazipunguza kwenye sufuria, akampa yule mtoto tambi kidogo zilizobaki. Yule mtoto akaziangalia zile tambi akaona hapana, nimenyanyasika kuanzia mdogo mpaka saa hizi. Hivi kwa nini mama ananifanyia hivi? Yule kwa hasira yule mtoto akazimwaga zile tambi za kwenye sufuria na za kwenye sahani ili wote tubaki na njaa. Yule mama alivyoona vile akapata hasira, akaanza kumpiga kama anavyompigaga na kumng'ata. Kwa hiyo yule binti akawa yale mazingira kasha yachoka. Hapo kasha kuwa binti binti. Ikabidi na yeye ajirudishie kumng'ata yule mama mkononi. Yule mama baada ya siku mbili tatu mume wake anarudi. Alivyorudi anamwambia nifulie, nataka nisafiri. Akamwambia siwezi kufua, mwanao kaning'ata, kwa hiyo mkono unaniuma. Akaitwa mwanae, kwa nini umng'ate mamako? Akamwambia baba, siku zote mimi huwa nakula kwenye sufuria. Nilipika tambi, mama nikamwekea tambi zake kwenye sahani. Akanichukua zao zangu za kwenye sufuria, akachukua na za kwenye sahani akazipunguza, ili mimi nile tambi kidogo. Mimi kwa hasira nikaona bora wote tulale njaa, ili aone mtu anavyolala njaa anajisikia vipi. Kwa hiyo mama kwa hasira akanipiga sana na akaning'ata. Kwa hiyo mimi nimechoka, na mimi nikajirudishia kumng'ata, na mimi kaning'ata hapa mkononi.
Baba mtu tena baada ya kumtetea yule mtoto akamtetea mkewe, akamwambia haya, itabidi ufue, maana mimi natakiwa nisafiri, alafu nguo zangu chafu na mamako anasema hawezi kufua na umo. Kwa kweli kitendo alichopitia yule mtoto ni kweli mazingira magumu, na watoto wengi wapo wanaopitia katika mazingira magumu, wanateseka. Utakuta mtoto anafanya kosa dogo, anapigwa mpaka anataka atobolewe macho. Ambalo hilo kosa hata mtoto wako akifanya uwezi ukampiga kiasi hicho. Sawa, watoto wetu wanakosea, ni lazima tuadhibu, lakini huwezi ukampiga kupitiliza au ukampa adhabu za kupitiliza au ukamtukana matusi ambayo sio saizi yake, haipendezi. Kwanza unamfundisha mtoto tabia mbaya. Kama huyo binti yeye, Mungu tu alimsaidia. Alivyoona pale matatizo yamezidi, alivyomaliza shule form 4, ikabidi aondoke aende akatafute kazi. Alivyoona akajidunduliza akapata vihela kidogo, ikabidi ahame pale nyumbani, aende akatafute chumba akapanga. Mungu kamjalia kweli, kapanga, akambariki, akapata mume na ameolewa sasa hivi anavyokuambia ana watoto wawili. Wale watoto ambao mama mtu alikuwa anawaona wadogo, amewalealea mpaka leo wako nyumbani, wengine wamezalishwa, wengine ndio hivyo maisha yao hayaeleweki, lakini yule aliyokuwa anamtesa ndio saizi ni msaada na Mungu kambariki. Kwa hiyo yule mama sasa hivi anajisikia hata aibu, hata akiwa na shida kumpigia simu anaogopa, wamwambie wale ndugu zake huku tuna shida, akiwa nacho anawapelekea, anawasaidia. Na watoto wengine pia wanapita kwenye mazingira kama hayo. Watoto wote wa barabarani sio kwamba hawana ndugu. Ndugu wanaotakuta mtoto wa mateso amezidi mpaka anaamua akawe omba omba barabarani, akawe chokola na okota okota machakula barabarani. Ndio hao mitaani wanatupola. Kutokana huku nyumbani ni shida, anafikiria nikirudi kule mjomba atanipiga, shangazi atanipiga, baba mdogo atanipiga au mama mdogo atanipiga. Ni bora niishi maisha yangu. Kwa hiyo jamani, tuwapende watoto. Watoto wenzetu tuone kama watoto wetu. Tusiwafanyie vitendo vya ajabu. Inaumiza. Hata wewe mama unaona mtoto wako anafanyiwa hivyo, lazima utajisikia vibaya. Utajisikia uchungu. Kwa nini mwanangu unamfanyia hivi? Na wale kutokana hawana mtetezi, ndio maana wanapita kwenye mazingira magumu. Kwa wanaoweza kuvumilia ndio wao wanavumilia na Mungu anawabariki. Wasioweza kuvumilia ndio wao tunaona mabarabarani wanatupola, wanaiba, wamekuwa machokola, wamekuwa ombaomba kutokana na shida kama hizo kwenye majumba. Kwa ndugu zanguni, tujifunze kuishi na watoto wa wenzetu kama watoto wetu. Kwa leo ni hayo tu, tutakutana tena wakati mwingine. Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula. Asanteni kwa kunisikiliza.